Pengine nini ambacho mmejifunza?
Ya, tukaenda kujifunza, tuenda kujiandaa na nafikiri safari ilikuwa na mafanikio asilimia kubwa kutokana nafikiri alichotaka mwalimu kwenda tukifanye kule tumekifanya pia.
Na labda muunganyiko vipi umepatikana, kwa sababu timu imeonekana ni ngeni, vijana zaidi, muunganyiko vipi?
Muunganiko upo, ni vijana lakini ni wacheza mpira, wamekuja kwenye timu ya mpira. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kipya. Wao wamekuja wachezaji, wamekuta wachezaji wengine, tunaungana pamoja, tutafanya kitu ambacho tunatakiwa kufanya kufanikisha malengo ya klabu.
Na mnarejea sasa katika ligi na kikosi cha Azam kimeondokewa na baadhi ya wachezaji, labda hilo unalizungumzia?
Kuondoka kuingia katika timu ya mpira nafikiri ni vitu vya kawaida kabisa, hata Ulaya tunaona. Cha msingi tu labda mnaobaki mnaendeleaje kufanya kitu baada ya wenzenu kuondoka. Hicho ndio kitu cha msingi, lakini naamini timu nzima iko vizuri, wachezaji waliokuja wako vizuri, wana hamu ya kufanya kitu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya kitu kizuri.
Usicheza husika ni mpinzani na huyo unatakiwa ujipange hakikisha unamshinda.
Mumerudi hivi sasa mkitokea nchini Uganda, labda kuna mechi zozote za kimataifa sasa?
Mpaka sasa hivi sijajua kama kuna mechi au vipi. Nadhani programu hiyo viongozi watajua na mwalimu pamoja, kama kuna mechi sasa tutacheza, hamna tutajipanga na ligi inapokuja mbele.
Unaizungumziaje safari nzima na mafanikio yenu huko mlikoenda?
Safari ilikuwa mzuri kwa sababu ukiangalia wachezaji wote walikuwa na morali wa hivi hivi. Ila ni furaha kifupi kwa timu.
Hey, sure, not changing, eh?
Sure.
Oya. Twende bana. Dar es Salaam iishi wangu.
Kaa kule kaendesha gari wewe, changamka wewe. Unamwita Brian wewe. Eh?